iOS 18 imeweza kuwa released officially na hizi ndo features ambazo nataka niweze kukufahamisha siku ya leo ili uweze kuitumia simu yako vizuri zaidi, kwa sababu kuna features nyingi nyingi sana ndani ya iOS 18. Na kama mpaka sasa hivi hujasubscribe katika channel yangu, naomba ubonyeze alama subscribe hapo chini, kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Sasa hii ndo list ya simu ambazo zina support iOS 18. Kwa hiyo kama una simu yoyote kwenye screen hapo unayoiona, then una uwezo wa kuupdate kwenda iOS 18. Na jinsi gani utaweza kuupdate kwenda iOS 18? Utaingia kwenye settings za simu yako, then utaenda kwenye sehemu imeandikwa general, kisha utabonyeza kwenye software update. Then hapo utasubiria iweze kuload, utaweza kuona pale ni iOS 18, pale chini kabisa imekuandikia upgrade to iOS 18, kwa sababu kama ulikuwa kwenye iOS 17 itakutaka uweze kuupgrade kwenda kwenye iOS 18. Kwa hiyo utabonyeza kwenye upgrade to iOS 18, then itaweza kuload, itakuandikia pale ni size kiasi gani inahitajika wewe kuweza kuupdate kwenda kwenye iOS 18 kulingana na iOS ambayo ulikuwa. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kuweza kuupdate kwenda iOS 18. Sasa hizi ndo features ambazo ni nzuri sana katika iOS 18 na ambazo ndo nataka niweze kuelezea siku ya leo. Tukianza kabisa na customization, kwa sababu kwenye iOS 18 wameweza kubadilisha customization. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba iPhone haziwezi kuarrange applications katika upande mmoja au upande mwingine au kuweka katikati, lakini sasa kwenye iOS 18 unaweza ukaweka application popote pale. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe uweze kucustomize simu yako kulingana na unavyohitaji. Kwa hiyo unaweza ukahold application yoyote ile ukaweza kuihamisha popote pale kwenye screen yako unapopataka. Hiyo ndo raha ya iOS 18. Kwenye iOS 18 unaweza kubadilisha zile default application ambazo zilikuwa pale kwenye screen ambazo ni camera na flashlight. Kwa hiyo unaweza kuondoa ile torch kwenye lock screen uka replace either na WhatsApp au Instagram ili uweze kufungua application zako kwa urahisi. Kwa hiyo ili uweze kufanya kitu hichi, utaenda kule kwenye edit ya lock screen yako, then utabonyeza pale juu kwenye vile vidash juu ya zile application mbili ambazo ni flashlight na camera, utatoa zile, then utabonyeza kwenye plus icon, utachagua ni application gani unataka uweze kuiweka au ni shortcut gani unataka uweze kuiweka kwenye lock screen yako. Kwa kufanya hivyo utaweza kuweka zile shortcuts na utaweza kuziaccess kwa urahisi katika lock screen yako. Pia tukija kwenye upande wa home screen sasa, kuna icons tofauti tofauti, kuna light icons, kuna dark mode icons, pia kuna tinted na pia kuna large and small icons. Sasa ukiwa umeshikilia home screen yako, yani ukishatoa lock ya simu yako then ukashikilia home screen, utaweza kuona hichi plus icon mkono wako wa kushoto juu, utakibonyeza kisha utabonyeza customize. Kwa kubonyeza hivyo itatokea hii panel hapa chini, then utachagua either unataka light mode icons au unachagua dark mode icons au utachagua tinted icons. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utaweza kucustomize wewe kulingana na style yako. Pia wengine wanapenda monochrome ambao ni black and white, pia utachagua dark icons au utachagua tinted, lakini utaweza kuzibadilisha rangi uweze kuweka nyeupe au nyeusi kulingana na style yako unayotaka wewe kuweka. Okay, pia uki swipe down pale kwenye control center utaona kwamba imebadilika, imekuwa tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Sasa control center imeweza kuwa redesigned. Kwa hiyo unaweza pia kucustomize control center yako, ukashikilia control center pale then ukaweza kucustomize ile icons tofauti tofauti. Na pia ukiwa unawasha torch utaweza kuona kwamba imeweza kubadilika animation ya kuwashia torch, kwamba imekuja kitofauti zaidi. Kwa hiyo hii animation ya torch ikoje? Pale ambapo una scroll up kwenda chini, pale unaongeza intensity, yani unaongeza mwanga kwenye ile torch yako. Pia ukiwa umewasha torch yako mpaka mwisho then ukasogeza hichi kimstari kikaja katikati, yani vikakutana au vikatanuka, pale unaweza kuongeza kwamba mwanga wako uweze kuwa wide au uweze kufocus kwenye sehemu moja. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wamekiongeza kwenye torch. Kwa hiyo wameweza kuredesign application ya torch. Unaweza ukajaribu ukaweza kuona mwenyewe jinsi gani torch ilivyo. Pia ukija kwenye upande wa application ya calculator wameweza kuicustomize, imekuja kitofauti zaidi. Kuna controls mbalimbali katika calculator application. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sasa hivi unaweza ukafuta pale ambapo umekosea. Pia unaweza ukaona historia ya yale mahesabu uliokuwa unafanya katika calculator application yako. Pia unaweza ukaona kwamba kuna scientific calculator pale chini, kuna kitu kingine kinaitwa math notes. Math notes ni kitu ambacho amekiongeza pia hata kwenye iPad, kwamba pale ambapo unataka uweze kufanya mahesabu, either unataka uandike labda ni algebra au ni kitu gani au ni logic, unaweza ukaandika pale ukaona kabisa Apple ile computing ambayo iko ndani ya iOS 18 itaweza kusaidia wewe kuweza kukupa jibu ya yale mahesabu yako ambayo unaandika pale. Pia inaweza kukupa hadi graph ya mahesabu ambayo unaweka pale. Kwa hiyo jaribu kuangalia, na kama ni mwanafunzi najua hii feature itaweza kukusaidia sana sana sana. Pia kuna application mpya ambayo wameweza kuidedicate katika iOS 18 ambayo ni Passwords application. Passwords application inaunganisha password zako zote zile autofill, passkey na wifi passwords. Kwa hiyo kama una wifi ambazo unataka uweze kushare na watu, ukiingia kwenye upande wa wifi unaweza ukagenerate QR code katika iOS 18. Pia kuna password zako zote ambazo zilikuwa zimeseviwa, either ni Google Gmail ulisave lakini ukumbuki kama ulisave, utazikuta zote kwenye application moja ambayo inaitwa Passwords. Sasa pia kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi ambacho mimi Personally nakitumia ni kulock application na kuzificha application katika simu yako. Najua watu wengi walikuwa wanatamani sana waweze kulock application katika iPhone zao. Sasa tumeweza kuletewa sasa hivi, kama una uwezo wa kuupdate kwenda iOS 18, update ili uweze kuenjoy feature hii. Kwa hiyo kwa mfano kama unataka uweze kulock application ya messages, utashikilia ile application ya messages, utaona option imeandikwa require Face ID, utabonyeza, then utaweza kuchagua either ulock ile application au ulock na kuificha ile application. Kwa hiyo ukichagua kulock application inaweza kuscan Face ID yako, au kama unataka uweze kuilock na kuificha utachagua ile option ambayo imeandikwa lock and hide, then itaweza kufichwa katika home screen yako. Na jinsi gani utaweza kuipata application hii? Ukiswipe pembeni huku kuelekea kulia, then utaweza kuona kwenye upande wa app library. Ukiscroll chini kabisa utaona option imeandikwa hidden. Ukibonyeza pale utascan Face ID yako, then utakuta ile application ambayo uliweza kuificha katika home screen yako. Najua hii feature itaweza kuwasaidia watu wengi, na niandikia hapo chini kwenye comment section, hata pia kwenye upande wa social media zinaandikieni kwenye comment section. Je, unahisi feature hii ndio babu kubwa katika iOS 18? Ni utaniandikia hapo chini kwenye comment section. Pia kuna kitu kingine wamekintroduce kinaitwa gaming mode. Gaming mode kitakusaidia pale ambapo unacheza games, inaweza kusaidia wewe kuutilize zile performance ya simu yako, wewe uweze kuenjoy game lako, usiweze kufeel kwamba game lako linaganda kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo gaming mode inakusaidia wewe kufocus ile performance nzima ambayo unahitaji wewe kuweza kucheza game lako. Pia itaweza kuzuia notifications pale ambapo zinaingia wakati unacheza game lako. Kwa hiyo hii ndio gaming mode. Kitendo umefungua tu game yako, utaona pale juu ime pop up kwamba ni gaming mode. Na pia kitu kingine ambacho wamekintroduce katika iOS 18 ni playback music. Playback music inamaanisha nini? Pale ambapo unataka uweze kujirecord video huku mziki wa simu yako unaendelea kuplay, utaweza kuplay vizuri sana bila shida yoyote. Kwa mfano ukiplay mziki wote ule katika simu yako then ukafungua application yako ya kamera, ukienda upande wa video, mara ya kwanza ilikuwa ina pause mziki. Sasa hivi kwenye iOS 18 utaweza kurecord video huku mziki unaendelea kuplay katika background, na pale ambapo umemaliza kurecord video yako, mziki pia utasikika katika video yako ile. Najua hii itasaidia watu wengi ambao wanafanyaga challenges za TikTok au Instagram au pia wanafanya music videos, then wana uwezo wa kufanya hichi kitu katika simu zao ikaweza kuwa guide kama hawana speaker karibu yao, ili uweze kufanya kazi zako kwa urahisi. Kama ni kurecord challenges zako utaweza kurecord vizuri. Kwa hiyo feature hii Apple wameweza kuifikiria na wameweza kutuletea katika iOS 18. Na pia kitu kingine ambacho wameweza kukiongeza ni utaweza kuona kwamba pale ambapo una record video una uwezo wa kupause video yako. Hichi kitu sijui kwa nini Apple walichelewa sana, kwa sababu Androids tunajua kilikuwepo muda mrefu sana, lakini sijui kwa nini Apple walichelewa, lakini we are grateful kwamba kimeweza kuletwa katika iOS 18. Kwa hizo ndo baadhi ya features ambazo nimekuletea siku ya leo kuhusiana na iOS 18. Niandikie hapo chini kwenye comment section, je, unatamani niweze kukuletea features zaidi kuhusiana na iOS 18 ili uweze kuenjoy iPhone yako? Natumai utakuwa umenielewa. Kama umenielewa, naomba usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu ya subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata video zangu endapo nitapost. Pia usisahau kunifollow katika social media pages zangu zingine, link ziko hapo chini kwenye description. Until the next one, see you soon.